I made a commitment to the people of Kenya that I will straighten this health thing because it is the one thing that today it has been impoverishing many Kenyans. In fact, statistics from the Ministry of Health ilikuwa inasema Wakenya zaidi ya milioni 1 kila mwaka wanazama kwenye umaskini kwa sababu ya gharama na kwenda kulipa madeni ya hospitali. Deni ya hospitali inafika 500,000, 1 million, 2 million, mtu anauza shamba, mtu anauza biashara, mtu anauza ng'ombe, inapotea, anakuwa maskini. So we needed to do something about it. I made a commitment that I am going to sort it out and we are going to find a health program that is going to be universal and that is going to give every person a chance and that is not going to punish poor people. We replaced the NHIF Act with five new pieces of legislation to provide a sound legal framework and foundation for our health infrastructure, because health is that important to every family in Kenya. Pale shida ambayo ilikuweko kwa NHIF ni mambo ya manual things. Wakora wakawa wengi, wezi wakajazana hapo. Hata niko na rafiki yangu kutoka huko mahali mimi natoka kule Eldoret, alikuwa na hospitali hapo. Hospitali yake ilikuwa na accountants wengi kuliko madaktari, kwa sababu kazi yake ilikuwa ni kujaza form ya kuclaim pesa kwa NHIF. Fake things. So tumefunga hiyo mlango, tumeweka everything on a digital platform. And NHIF, the highest registered people in NHIF was 8 million. The highest registered number of Kenyans. Today, under SHA, we have 22.5 million Kenyans registered.